Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, waqalu ittakhadha arrahmanu walada lakad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikhwata aliman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye tarehe 6, Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 7 Rajab 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 26 mwezi wa 12 2025 miladia, tukiwa kwenye Ijumaa ya mwisho wa mwaka 2025. Alhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimmu salihat. Maudhui ya khutba yetu ya leo ni twajifanya hatuelewi maadili ya dini yetu. Twajifanya hatuelewi maadili ya dini yetu, kwa maana wengi katika sisi Waislamu twajifanya hivi, na kwenye ulimwengu wa Kiislamu wengi wao wanajifanya hivi, na kwa dunia mzima kila alipo Muislamu wengi wao wajifanya hawaelewi maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Sasa hii mada tutaiita hivi sote, kwa kuwa sisi pia ni Waislamu, twajifanya miongoni mwetu hatuelewi maadili ya dini ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu ni manhajul ilahi, manhajur rabbani alkamil, ni barabara ya Mungu iliyo kamili iliyotumiwa mitume waloshukiwa na malaika kuwaletea sharia ije katika ardhi hii. Mitume wakasomesha, wakatoa wanafunzi maswahaba, maswahaba wakasomesha walokuja baada ya maswahaba wakawa walimu wa dini hii. Ikaendelea, mitume yote haiko tabi, mitume yote haiko, maswahaba wote hawako na tabi'in, lakini kukazuka wanavyoni, sikuzuka kwa kutimbuka, kwa kusomeshwa, wakabaki ni wasomi wa dunia hii katika maulama, na maulama wakatoa wanafunzi, wanafunzi wakatoa wanafunzi. Lengo ni nini? Lengo ni kunyosha watu katika usawa utakiwao kwenye manhaji hii ambayo haina kombo kabisa. Tayib, pulika vizuri inshallah, ili tusitukue muda. Ibn Uthaymin asema laisa fil islami idun, katika Uislamu hakuna sherehe liayi munasabatin, kwa munasaba wowote, siwa Idil Adha, isipokuwa pana sherehe ya Idul Adha wa Idil Fitri, na sherehe ya Idil Fitri min Ramadhan, wa Idil Usbu'i, na idi ya wiki ambao ni hii hapa, wa huwa yaumul jumuati, nao ni siku ya Ijumaa. Nisikize vizuri sana.
Ibn Bazi akasema fala yunqadhu alqawlu, haivundiki kauli bitahrimi a'yadi lmiladi, kwa uharamu wa sherehe za Christmas. Unajua nitalitafsiri hili neno kwa maana haya na la kubali, itakuwa ni wepesi nyote kufahamu. Biithbati kauni a'yadi lmiladi, kwa kuthibitisha kuwa sherehe za Christmas laysat tashabbuhan bilkufari, eti sikufanana na makafiri. Wako wanaosema hivyo minal ulama, ya kwamba sherehe za Christmas hata Waislamu wakiungana na hili si kufanana na makafiri. Ala fardhi taslimi bihadha, tufaradhishe kujisalimisha kwa hilo, kwa maana nufridh jadalan, haya tufaradhishe kinjadala. Ibn Baz asema alladhi nufti bihi, ambao tunailetea fatwa, huwa alqawlu bitahrimi alihtifali, ni kauli ya uharamu wa kujikusanya biayadi lmiladi, kwa sherehe za Christmas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nataka nzisome hizi ibara nzilozinukuu, sitaki nchie sherehe kabisa kwa kuokoa muda, lakini pulika vizuri sana. Mtume asemaje? Mtume asema hivi, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya waliokuwa kabla yenu. Hadhwa alqudhati bilqudha. Hii hadhwa alqudhati bilqudha, ulama wasema almushabahatu alkamila walmutabaqatu tamma hatta la yabqa farqun baina fi'lina wa fi'lihim. Ndio hii alqudhatu bilqudha ni kule kumwandama mtu kikamilifu, usinkose. Hata katika kuchunguza kwenye vitabu kuna walosema machafu kwa machafu, kwa maana kuandama hata kwa machafu, machafu kwa machafu. Na kweli wengi wetu wamewaandama hawa kwa wote, hata kwa machafu. Ndipo ukaona harusi udhia machafu ya kuandama wanaswara. Mafumu? Sherehe zetu tulizoruhusiwa udhia machafu, mabibi harusi wetu wachafu mbele ya majukwaa baada ya kufungiwa ndoa sahihi, kushikana, kunukana, kuteza teza pamoja. Wote huu ni uhuni wa kuandama wasiokuwa sisi. Na mtu aweza kusema basi mwanamke katika jukwaa, bibi harusi akicheza mbele ya wanawake wenzake kuna ubaya gani? Tusendeni mbali, samahani. Ubaya ulioko kwa kuwa si wote wanawake ungaona wanawake, kuna wanawake wengine madume. Sasa kule bwana harusi anshikapo bibi harusi kumbusu na kucheza cheza, kuna wanawake huku wasukwa na nyute na mate kwa sababu midume. Litoshe hilo, tusendeni mbali. Andama manhaji yetu ndio manhaju sahihi. Twende. Hatta lau dakhalu juhra dhibbin, mpaka wakiingia kwenye shimo la yuru. Kikwetu hapa humwita burukenge, lakini kikwetu burukenge mbali na yuru mbali. Yuru nkuku kwetu, burukenge si kuku kwetu. Tayib, hata wakiingia kwenye shimo la yuru, la dakhaltumu, pia mutaingia. Sasa maswahaba wakasema, nifuata vizuri, wakasemaje maswahaba? Alyahudu wanaswara, havulukusudia mayahudi na manaswara. Mtume akasema faman, nani wengine? Kwa maana ikiwa si hao. Hii ni hadithi aliyoitoa Bukhari na Muslim katika sahihi yake. Sasa maana ya neno lake Mtume kusema kwa njia ya mfumo wa swala faman, wawe kina nani? Ei humul mu'nayuna bihadha alkalam, ni kina nani hao wenye kumaanishwa maneno haya? Ni alyahudu wan nasara. Ndipo Mtume swalla sallam akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, Mwenye kujifananisha na watu naye miongoni mwa watu. Huwezi kujifananisha na mtu isipokuwa kwa lake. Sasa lile utakalojifananisha nalo, nawe umeungana naye kufanana kwa lile ambalo umelichukua mfano kwake. Wala hadithu fi hadha almaana kathiran maaluman. Sasa Waislamu watukufu, amthalu haulai, mfano wa watu hawa, nahnu almuslimuna, sisi Waislamu, nusharikuhum, twashirikiana na wao, fi ayadihim, katika sherehe zao za Christmas, wa fi tahniatihim, na katika kuwapongeza wao, twajifanya hatuelewi. Sasa chukua hili, intabih, atahniatu iliyotajwa, twashirikiana na wao, nimesema hata katika pongezi la kuwapongeza wao. Sasa shuf atahnia, atahnia maana yake ni nini? Wengi wazungu hapa, hata wazungu wetu katika kulitafsiri hili neno atahniatu ni lugha ya Kiarabu, wamelitafsiri kwa congratulation. Si mmepata congratulation maana yake ni nini? Intabih. Wa bilughati sawahilia, na temko hili la atahnia kwa lugha ya Kiswahili, tani bishiklin am, huleta maana kwa mjumuiko wa kimisingi, kwa maana hongera. Hongera wajua maana yake, hunenwa kwa munasaba gani? Intabih. Wayumkinu aidan, kwa uwezekana hivyo hivyo, istikhdamu kalimatin, kutumia kilma pongezi. Ukisema pongezi husema pahala gani? Atatuanda maandiko tu. Mfano, wanenao happy Christmas, wanenao, nimesema wanenao kwa sababu mmenukuu watu unena nao, na walozoea wa Tanzania he he happy Christmas. Wanenao hivyo wanamaanisha nini? Christmas njema. Tueleweni sana, nataka kipenda Mwenyezi Mungu nikikoma kikomo chake hii khutba sitaki niirudie tena katika maisha yangu, maanake itakuwa nkurudia hilo kwa hilo na kila mwaka huja hayo kwa hayo. Sikiliza vizuri sana, Christmas njema ndiyo maana yake. Ukisema Happy New Year ama Happy New Year kwa wengine, kulingamana na vile namna wanavyotemka, huwa umesema heri ya mwaka mpya. Ukisema happy birthday ama happy birthday, huwa umesema furaha ya kuzaliwa. Sasa suala ni hili, assual, lima tustakhdamu hadhihi alkalimat, vilma hivi kwa nini hutumika ama hutumika wapi? Hivi vilma hutumika kivipi, wapi? Jibu nasema watustakhdamu hadhihi alkalimat, na hutumiwa vilma hivi bishiklin am, kwa mjumuiko wote wa kimisingi, litabiri anil farhi, mtu kujielezea furaha, watakdiri, na kumpa mtu cheo, lilinjazati, kwa mambo ya mafanikio, kwa tendo bora au uhimizo pamoja na mafanikio. Ya salam, maana wazi tuliopewa na ulama wetu, haya matemko hutumika hapo. Sasa kwetu Waislamu tusimamapo kusherehekea hili la Christmas na kusherehekea la kuingia mwaka mpya na kusherehekea birthday, yote yametajwa, huwa lengo letu ni nini? Moja ni lengo la kukubali utatu, lengo la kukubali Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwetu sisi ni ushirikina. Intabih, ni lengo la nasbul ibni, kumtegemezea Mungu mtoto, Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wakasema Mungu amejitegemezea mwana, Mungu una mwana. Na maadili yetu ni qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sisi kushirikiana kwao, kushirikiana kwetu na wao, basi twalikubali hili safi. Ama rahanatu qatlihi, ama hivyo wanavyodai huo Mungu ambaye ni baba, ambaye mwanawe ni Isa, ambao kwetu Isa mwana wa Mariamu, si mwana wa Mungu. Safi jamani. Sasa kwa upotofu wao twasherehekea na wao kwa kuwa kweli Mungu amemweka rahani mwanawe achiwe msalabani, kama maneno yao ya uongo, ama wauliwe. Kwa hivyo subhanallah, kumbe twasherehekea mambo, tukiangalia mambo kwa kina twaupalilia ushirikina. Twakubali Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Hamna. Mbona mwasherehekea na wao? Twakubali Mungu kuweka rahani kwa madai amentoa rahani mwanawe kuuliwa? Si itikadi yetu Waislamu. Twakubali ya kuwa Mungu alizaa, taala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, ametukuka Mwenyezi Mungu na hayo. Sasa sisi twasherehekea kwa kuyaaidi haya. Sikiza mwenye kusema asema, ajaban lilmasihi baina nasara, ajabu kwa Masihi Yesu Isa kati ya Wanasara, kati ya Wakristo. Haithu qalu anna alilaha abuhu, kwa namna walivyosema kwamba kuwa ilahi ni mwana ni babake. Ilahi ni huu Mungu wetu wa haki, wakasema ni babake Isa. Thumma qalu ibna ilahi ilahu, kisha wakasema mwana wa Mungu ni Mungu. Intabi, wakasemaje kisha? Mwana wa Mungu ni Mungu. Na hili huingia akilini aqlan wa naqla. Isma, mwana wa kuku nani? Mwana wa punda nani? Mwana wa ndovu nani? Mwana wa ng'ombe nani? Na mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu Mungu. La pili, thumma qamu bijahlihim abaduhu, kisha wakasimama kwa upumbavu wao wakamwabudu. Thumma jau bishaiin ajaba min dha, kisha wakaja na jambo la ajabu zaidi kuhusu hilo. Haithu qalu, kwa namna walivyosema, biannahum salabuhu, kwa kuwa walinsulubu, walinchia msalabani. Na kwetu wama qataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum, kwenye itikadi yetu ya Qur'an. Tayib, laita shi'ri wa laitani kuntu adri, laiti ningefahamu na laiti ningekuwa najua. Saata salbi aina kana abuhu, ile saa ya Isa kuchiwa msalabani babake alikuweko wapi? Kweli mtu mwanawe pengine mmoja tu amfinya, utamaliza maisha. Mwana shekhe, usifanye mchezo, baba waweza kuua kwa sababu ya mwana. Leo Isa uchiwa msalabani, ishe kimwa kumwangalia tu babake kimya. Sasa sisi tukisherehekea na wao twayaunga mkono haya. Intabi hina khallabnahu rahina al-aadi, wakati alipomwata mwanawe akiwa rahani ya maadui. Ardhauhu am aghdhabuhu, hawa walofanya hivi wamemridhisha ama wameghadhibisha? Ajaban lilmasihi baina nasara, ajabu kwa Isa kati ya hawa Wakristo. Wa ila aina walidin nasabuhu, kwa mzazi gani huyu alomtegemezea? Aslamuhu ila alyahudi waqalu, walinsalimisha kwa Mayahudi, kisha wakasema annahum ba'da qatlihim salabuhu, kwamba baada ya kumuua kwao walimtia msalabani. Sasa basi, fala in kana radhiyan biadhahum, ikiwa aliridhika kwa maudhi yao, fahmaduhum, basi washukuruni wao, wasifuni wao, liannahum adhabuhu, kwa sababu walimwadhibu. Wala in kana sakhitan fatrukuhum, ikiwa alikasirika basi waacheni wao, liannahum ghalabuhum, kwa sababu wao ndio walioshinda Isa. Mambo ya kustaajabisha.
Usimamapo kusherehekea kinamna yote huwa umeunga mkono la mubarrar, hakuna masuala mengi. Twendeni, hatuna madhehebu sisi, taka maandiko tu, hatuna madhehebu, tuna madhehebu almadhahibu alarbaa, wale mnaowajua, twafuata ramani zao. Sikiza ramani za ashabul madhahib, ili tuwe haya tumeyatoa kwa usomi kupitia kwa vitabu vyetu vinavyokubalika tunavyoviamini. Moja, Almalikiyatu, wafuasi wa Imamu Malik. Ibnul Qasim asema, asemaje? La yahillu lilmuslimina, si halali kwa Waislamu. Hawa ni muhimu sana, si halali kwa Waislamu an yabiu linnasara, kuwauzia Wakristo. Siwezi kusema manaswara, wengine watakusema manaswara kweli nkina nani? Hilo ntemko ambalo huwa halina wasiwasi. Kuwauzia Wakristo nini? Shay'an, chochote, min maslahati idihim, kutokamana na maslahi ya sherehe zao. Lolote ambalo lina maslahi na sherehe zao ni haramu kwa Muislamu kumuuzia Mkristo. La lahman, si nyama. Sishangae, si kumuuzia nyama, ukimuuzia umemuuzia kwa maslahi yao. Wala thauban, wala nguo, umewauzia kwa maslahi ya sherehe yao. Wala yuawiruna daba, wala hawazimani vipando. Usimuazime gari lako, usiazime gari lake kwa kuwatukua watoto kwenda kwa kuwapeleka kwenye sherehe zao. Wala yuawinuna ala shay'in min dini wala hawasaidiani kwa chochote katika dini zao. Hapa pana kitu kinaitwa kaidi kiusomi, sitaki kueleza huko, sitaki urefu. Kaid ni miko, hili jambo limefungwa hivi, ambapo pana ndia za kuweza kushirikiana nao kwenye mambo hawa hawa Wakristo. Lakini hapa tukizungumza, twazungumza ni maadili ya kidini, ni mambo yanayofungamana na akida, yanayofungamana na akida abadan, hakuna ndia yoyote. Thumma qal, kisha kasema, ndilo neno la Malik wa ghairuhum wala na'lamu ahadan ikhtalafa fi dhalika, hatumjui yoyote aloleta tofauti kati ya hiyo, ni jambo lililopita. One, wadhahaba Shafi'iyya, na wafuasi wa alimamu Shafi. Imamu Shafi ndio imamu wetu kimadhehebu kwenye East Africa yetu hii. Sikiliza, asema qalu, wasema Ashafi'iyya bimuaqabati man yuhayyi'u ghaira almuslim, man yuhanni'u, kutiwa adabu mwenye kuwapongeza wasiokuwa Waislamu, biayadihim bitazir, kwenye sherehe zao, tena watia adabu kwa kuaziriwa, kwa kukejeliwa. Msimamo wa Shafi'i. Alhanabila, msimamo wa Ahmad bin Hanbal, wafuasi wa Ahmad bin Hanbal wasema, qalu, wasema, wasemaje? Bitahrimi tahniatihim, uharamu wa kuwapongeza kwao, fi ayadihim, katika sherehe zao za Christmas na mengineyo. Lakini hapa wewe rudi kwenye sherehe za Christmas, sherehe za upokezi wa mwaka, sherehe ya birthday, si yote tunao sisi, yote yamekusanywa kwenye vitabu vyetu vya dini. Hatukuwalenga watu fulani. Kama nkeki huwezi kusema nimetamani mpaka ukafanya uasi wa kuweka lisilokuweko. Keki tele mabekeri yote. Ukitaka keki haka uchorwe wewe sura zako, hizo zitachorwa sura zako, kisha uikate mwenyewe kwa kisu, kisha uile mwenyewe. Eti keki ya birthday. Kuna keki ya birthday? Samahani, hatuko huko. Mara hii kulipicha mpaka kukatwa keki ya Mtume Muhammad. Jamani, fa aina tadhhabun? Na hapo sitaki kuingia sana, kwa sababu nikiingia wengi watavawa. Achi keki ya Mtume Muhammad, urengewa. Nenda katukue keki yako mwenyewe. Keki ya Mtume Muhammad, Mtume Muhammad akwambia taka keki zenyu za krimu zinchie kifua.
Wallahi, ndipo pale wakati tukiangalia tusimamavo kidini, ndio wakati mwingine huja tukapanda zile presha, mkasema kwamba kwa wakali hawa ushambulia. Si hivyo, tusijifananisheni na wasiokuwa sisi kwa namna yoyote kati ya namna zote. Twende Alhanabila wakasema hivyo, lianna dhalika, kwa sababu hilo, yutabaru ta'dhiman lahum, huzingatiwa kuwaadhimisha, kasalami, kama salamu, kutoleana salamu hivi na wasiokuwa sisi. Twende. Wadhahaba alhanafiyatu, wafuasi wa Imamu Abi Hanifa, nao si watu wetu wa madhehebu. Sasa ukienda kukhalifu wewe, madhhabi yako ni gani? Madhhabi yako ni Harirama. Maana madhehebu yetu yote ya vitabu vyetu vya kifikihi wote msimamo huo, kisha wewe msimamo wako bado huchilia nguvu sherehe zao. Ma huwa madhhabuka, madhhabi yako ni madhehebu gani? Hanafia wakasema msimamo ila tahrimi tahniati ghairi lmuslimin, uharamu wa kuwapongeza wasiokuwa Waislamu, fi ayadihim, katika sikukuu zao, lihadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakategemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasemaje? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, mwenye kufananisha na watu basi miongoni mwao. Ni hadithi iliyokuja kwa riwaya ya Abu Daud na riwaya ya Alimamu Ahmad katika musnadi yake. Hatuwezi kuhisabu namna tulivyofanana na tulivyojifananisha. Harusi zetu kama nilivyosema, bwana harusi aweza na maana yake, mtu na murua wake, lakini akaingia katikati ya wanawake akawa na dansi. Kudansi ni katika maadili ya dini yetu. Twendeni kitaratibu. Kudansi ni katika maadili ya dini yetu, kudansi ni katika maadili ya wasiokuwa sisi. Maveli marefu kana mkia wa mamba ni katika maadili yetu. Bibi harusi uko kule, mkia wa mamba uko hapa. Tena watu wakawa hushikiza shikiza hushikiza shikiza, kwa sababu ukimwata atakula chomo na maveli yake. Hizo si ni taklifi, mbali ya kujifananisha na wasiokuwa sisi. Kuvishana pete si miondoko yetu jamani, mutatua ruhu zetu. Na ukiambiwa sema hawa huleta tabu katika dini, ni katika maadili yetu. Kubusiana ovyo ovyo ni haki yako mke wako, lakini umeambiwa funga mlango uzime na taa. Leo sharia ikakuruhusu funga mlango zima na taa. La mwisho, vueni nguo zote, mufukuzane kwa mbio katika rumu, amwangushaye mwenzake kama tamuuma meno kama tantia ngocho, huandikiwi dhambi zozote kwa Mungu. Busianeni mpaka mupoteo na usingizi, bado hubusiana tu. Mukisikia adhana midomo iachane wakati huo, mpaka mtaka kutufikisha kusema hivi. Sasa la kupanda majukwaa, la kubusiana, kupigana kesi, ati kushikana na mivili. Bwana harusi wampiga joho, tena joho nguo adhim, nguo la kumuonyesha mtu ina hiba yake joho, na yule akawa amelivaa mkia wa mamba, tena mkawa mna dance mna dance, tena ukawa naimba hivi. Wewe uvae joho zuri, mke wako jukwaa, watu tele, tena waimba imba? Hapana, hata kama haya yatafanywa na mamangu, taambia hapana, hapo mama umepotea maboya, tusameheane fi dunia wal akhira. Katika dini haifai kumezeana, naogopa nsikuone waadhibika takachika maingi, kwa sababu wewe mamangu na mama namna atakavyokuwa. Ndivyo tulivyofikia kwenye kufanana, kujifananisha. Tumalizeni jamani, man tashabbaha biqaumin fahuwa min. Sasa Ibnul Qayyim al-Jawziyya amenukuu itifaqi, na kunukuu itifaqi ni kunukuu ijmai, na ijmai ni moja kati ya maswadiri manne ya kutukua sharia yetu: Alquranu, As-Sunna, Al-Ijmau wal-Qiyas. Yote yako katika utaratibu wa vitabu vyetu vya kidini. Amenukuu ijmai gani? Amenukuu ijmai hii ala tahrimi, juu ya uharamu, tahniati ghairi lmuslimin, kuwapa pongezi wasiokuwa Waislamu, biayadihim, kwenye sikukuu zao, Fi kitabihi, katika kitabu chake, uende ukahakikishe, usione nimesema tu, Ahkami Ahli Dhimma. Ana kitabu Ibnul Qayyim anakiita Ahkamu Ahli Dhimma, hukumu zinazofungamana na ahlu dhimma. Ahlu dhimma nkina nani? Waislamu hatusomi, hatuwasomi ili tujue hata Mkristo sisi wakuwa naye karibu kwa kiwango gani, na Yahudi sisi kuwa naye mbali kwa kiwango gani. Ni mambo yanukuliwa kwenye vitabu vyetu. Tulipopuza kusoma kwa sababu ya upuzi mwingi wa kupenda kuteza, hawasiokuwa sisi ambao ni Wakristo wanaistadi Qur'ani, lakini wanaistadi Qur'ani kwa njia ya upotofu. Leo naweza kufanyiwa debate wewe, mimi nazungumza kuhusu hawa watu hapa, hata wale watu ambao hivi sasa wamesimama nao, lakini akaja akakuuliza, akakutolea nasi kwa Biblia, akaipotoa, akatoa nasi kwa Qur'ani, akaiunganisha, ukasema laingia akilini. Nawe Muislamu, si kwamba laingia akilini, wewe huna akili kwa sababu wapenda kuteza. Na nawaambia hapa saraha na ruhu hazikushika pahala. Baada ya swala tutaswaliwa, na baada ya kuswalia tuwaweza kuswaliwa. Wallahi, turudini nyuma. Na naweza kusema twaanguka sana. Itakuwa dhambi nikisema nina watu wazima wananisikiliza vizuri, watanirekebisha pahala ambapo rekebisha. Wapwani kwa jumla twapenda nno kuteza. Wapwani kwa jumla twapenda nno kuteza, na kiongozi tumpatao tatufanyia matezo na kutuwekea matezo. Ndio kasikia hizi kina culture zote zilizowekwa kwa sababu wamestadiwa wapwani mvachu wa kuteza. Kiongozi tumpachao tukimpeleka, basi hutuwekea matezo tu. Leo ntagharimu hizi, tezeni tu, kisha mutagawanyiana, mutapika na karamu. Ndivyo tulivyo, tutajikomboa kwa kuteza. Kisha Ibnul Qayyim akasema hata mpaka wa in lam yatalaffaz bitahniya, hata kama hukutemka pongezi pia, fa in sharakahum, Muislamu akishirikiana na wao, au aanahum ala alihtifalu biayadi, ihtifali biayadi, au akawasaidia kujikusanya kwa hafla zao, kwa kuwazima matenti yale, kwa kuwazima tuktuk, kwa kubeba mafumu na mengine atie mwenyewe. Wa hukmuhu, hukumu yake atahrimu, ni uharamu. Limadha? Liannahum, kwa sababu wao Waislamu, yuhaniuhum, huwapongeza wao, bishaairi lati, kwa alama ambazo yuminuna biha, wao wanaziamini. Wao wanaamini Isa mwana, wao wanaamini Isa alisulubiwa. Tumeelewana? Sasa wewe ukimsaidia, umemsaidia kwa analoliamini, huwa hujatoka na masuala. Ni tumechoka kujibisha. Nina kipindi kila Jumatano kwa fatawa moja kwa moja kwenye Alhajar TV. Wallahi alazim, masuala karibu 90 waloandika na wanaopiga simu moja kwa moja. Utamkuta Muislamu kwenye kukuuliza hubambanya bambanya ili aone kifanya hivi. Mfano, huyu ni ndugu yangu Mkristo, ananisaidia sana katika harusi yangu, katika matatizo yangu, hivi sasa amenialika mimi katika mambo yao sasa vipi? Sasa hapo utefudha talipa ihsani vipi? Hako mambo mengi ya kuweza kulipa ihsani kwake, lakini yasiyofungamana na akida. Jamani, kitu kinachofungamana kidini kimewekewa siligi. Kikwetu siligi ni ile chuma ile ambao haikatiki kabisa, imesukwa ya kwamba linalofungamana na dini huna ruhusa kunyosha mkono wako ukaingia katika sampuli kati ya sampuli ya kuwasaidia. Ndugu zangu Waislamu, wallati tukhalifu dina almuslim, na ambao huhalifu dini ya Waislamu. Ibn Uthaymin naye akasema, Sheikh Ibrahim bin Muhammad al-Haqili akasema, lianna ayadahum, kwa sababu sherehe zao za Christmas, sha'airun dinia, ni sha'air, ni alama za kidini kwao, mukhalifatun lilislam, yenye kukhalifiana na Uislamu. Akaenda kwenye msimamo Ibn Baz rahimahullah, ila hirmatin, kwenye uharamu, Tahniati lmasihiyin, kuwapongeza masihi wanaswara, biayadihim, katika sherehe zao, biayi tariqatin kanat, kwa barabara yoyote itakavyokuwa, sawaan kanat an tariqi lhatif, sawa kwa barabara ya nini? Barabara ya kupiga simu. Wataka fulana rangi gani? Fulana rangi kadhaa kadhaa kadhaa. Hapana, sikiliza, duka fulani ile Biashara Street kadhaa kadhaa kadhaa, ukampa direction ya kupata ile nguo anayotaka, tayari umeshirikiana naye kwenye ushirikina ambao uhalifiana na maadili ya dini. Au mushafahatin, au kwa kuzungumza moja kwa moja. Wasawaan fi biladi lislam, sawa hayo yapatikane katika miji ya Kiislamu. Iko baadhi ya miji ya Kiislamu chungu mzima, makanisa tel, mabatel, malaya tel, maboye tel, mashoga tel, na katika miji ya Kiislamu na isiyokuwa miji ya Kiislamu hufai kushirikiana, au ghairi biladi lmuslimin. Waislamu watukufu, nilikuwa na hamu sana nifikie kwenye nukta hizi kwenye hotuba hii ya leo. Wa bitawfiqin min Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nimefika. Ijumaa itakaofuata akipenda Mwenyezi Mungu tutalizungumza suala la Mungu, japo kutakuwa umeisha huu mwaka, lakini maudhui nataka niamalize. Mungu kumuuliza Isa, Isa, uliwaambia watu niabuduni mimi na mamangu kuwa ni miungu miwili asiyekuwa Mungu wa haki, kwa maana asiyokuwa mimi? Tutalisikiza jawabu la Isa. Lile jibu la Isa ndiyo maadili yetu, ndiyo sharia yetu. Kinyume na hapo, ndugu zangu, ni tupende tukatae, tumeihalifu sharia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atulete kwenye usawa na kwenye hidaya na katika yale anayomridhi Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuketi zuia hili, ulifanyalo ulinenalo, ujue ya kwamba kuwa na kitu kishogoni kwako huitwa mauti. Hakikuotei kwa ugonjwa wako, hapana, hukuotea kwa amri. Saa ikifika, oda ikitoka, hata kama uliinuka na afya yako. Na hayo tumeyaona kwa wengi, na mpaka sasa mifano inatupitia. Lidhalika, jitahidi umri uliobakisha uridhishe na ukidhia yaliyokupita, kwani siku chache zilizobaki ukisimama kufa kupona zitakidhi zilizobaki na unazozingojea. Ukiharibu kwa zilizobaki utaharibikiwa kwa zinazokuja na zote zilizopita. Na Mwenyezi Mungu asituhukumie hilo, atupe thabati na atupe husnul khatima inda almaut. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Allahumma ighfir jamia mauta almuslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma innahum nazalu bika wa anta khairu manzuli bih wa asbahu fuqaraan ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihim wa qad ji'naka raghibina ilayka shufa'aan lahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz anhum walaqihim birahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahaytahu minna faahihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Aqim as-salah.